Waswahili na kuiteni huku, mambo yamekuwa mazito Manara TV. Ehe, jambo zito kweli kweli. Wakati Manara yuko Kenya sasa hivi kwenye ziara yake huku alioalikwa kwenye mashindano ya kidini. Ehe, sasa huku upande wa pili katika ofisi yake ambayo iko huko Salamanda imepigwa minyororo, maana yake hakuna kuingia ndani. Tunafahamu siku za karibuni hapa kuna habari ambazo zilikuwa zikizagaa mitandaoni ama zikitrend huko mitandaoni kwamba Manara hatakiwi tena katika jengo lile la Salamanda na atafukuzwa muda si mrefu. Na sisi leo katika upekuzi wetu huko mitandaoni na watu mbalimbali ambao wako karibu na jengo hilo, hizo ndo picha ama hiyo ndo picha hapo inaonyesha ni namna gani ambavyo jengo limepigwa minyororo kwamba hakuna kuingia ndani, na muda si mrefu Manara ataondoshwa ama ataondoka katika jengo hilo ambalo lilikuwa ndio ofisi yake ilipo ya Manara TV. Jamani, hilo ni kubwa zaidi. Tunakumbuka huko nyuma aliwahi kutuambia Mwijaku kwamba Manara hawezi kuendelea tena, na tayari amepata habari za ndani zaidi kwamba GSM atampa notice. Na zile meseji za Juma Lokole leo ndo majibu yake tumepata kwamba Manara alipewa notice kwamba aondoke katika jengo la Salamanda ilipo Manara TV. Watu waka-comment sana jamani kwamba Manara atakwenda wapi, wengine wakasema tumtafutie chumba sijui Vingunguti aweze kuweka hotel nani hiyo TV yake, wengine wakasema tumtafutie chumba Madale vya 35,000, lakini wengine pia wakampa moyo na kusema Manara ni mtu ambaye amejitengeneza na pesa zake, hawezi kushindwa kupata sehemu ya kuweka ofisi yake. Kama wamepishana na bosi wake na bosi wake akamwambia aondoke katika ile ofisi, basi pengine tushuhudie ama tutashuhudia kwamba Manara ataweza kutafuta jengo lingine lililokuwa zuri na ataweka ofisi yake. Kwa miaka yote aliyokuwa ameitengeneza brandi yake na ofisi yake, bila shaka ni dhahiri shahiri kwamba ataweza kupata sehemu nzuri tu ambayo anaweza kuiweka hiyo ofisi yake. Jamani, hizi ndio ambazo zimenifikia kwa sasa. Manara TV imepigwa kufuli, imepigwa minyororo huko, hakuna kuingia ndani. Kama ulikuwa uko ndani basi hakuna kutoka nje. Mimi naitwa Mswahilina bwana, hizi ni habari za sana. Ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.